Hello, hello guys, tuko hapa Monique Jose.
PITA 254 hapa tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra. Then the 1700 only.
Tunauza pesa ngapi? The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi.
Yes.
And kama uko outside Nairobi, tuna deliver at a small fee. Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715 474 803.
Rudia rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios. Buy chess from us.
Thank you.
Nyamaza. Nyamaza brother, kwa sababu hujui ile machungu niko nayo.
Ah, sifai kuongea. Sifai kuongea.
Unajua?
No, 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 no.
Ngoja, ngoja bro, ngoja. Ngoja bro, ngoja. Nini na nyinyi? Ngoja. Bro, ngoja.
Unajua sana. Nipe hiyo story yote, lakini sasa madharau ya kuleta mwanaume kwa nyumba.
Mimi sijamleta, ndiye Baby, tulikuwa huko nje kufanya.
Si ungene how? Eh? Hapo unanipigia timu umepata accident sijui mara nini ni kuja.
Nini? Hii pesa tunaenda tu kuinvolve. Mi kwanza yangu irudishwe tu vizuri kabisa. Hiyo 350 the way nilikupigia simu nikakwambia. So nakumbuka vile tulikuwa tumeongea. 350 kwanza iwekwe kando. Alafu ile do ingine ati anasema sijui alikuwa amebank. Hii kwanza ndio nataka. 350 iwekwe tu kando.
Kuna yenye umeweka bank.
Eh, pesa yenye iko kwa bank ni 90,000.
Eh?
Mi do bora nipewe
90,000.
90,000.
350 tu.
90,000.
Kwa hiyo 600,000.
Eh.
Na zingine
Cash ni 400, 420, 700.
420, 700.
Alafu M-Pesa tuko na 105, 531.
Eh. Harusi.
Sasa mimi aliniambia tufanye hii deal, after deal atanipea 60%.
So wewe ni kama una do.
Mi sina pesa.
We ni Ish.
Pesa sina.
Kwa nini unasema una pesa na wewe ndio ulikuwa umesimamia mchango kusema ukweli?
Nimesimamia mchango lakini aliniambia pesa zote ninisanya nikimwekea kwa akaunti yake. Mi sina do. Mi sina pesa.
Ndio huyu hata anafaa kuku hapa. Hatuwezi wahold mkutano na yeye hayuko.
Eh, labda tuelezee because mimi si
Hii mkutano unajua, si unaona sasa mpaka hata tumechanganyikiwa tu kabisa.
Eh, mkutano ni yake.
But me I want, nataka tu hiyo do yangu kwanza 350 without even wasting time. Hiyo tu niekewe kwanza kando. 350 nipewe vile nilitoa roho safi. Hata ndio huyo amekuja. Karibu, karibu auntie.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Mzuri sana.
Eh. Habari kijanangu?
Mzuri mzuri.
Eh. Kaa huko kidogo. Nikae na huku. Mara kubede kitanda. Eh.
Karibu auntie, hapa kuna maneno kidogo. Kuna maneno hapa nilikuwa nataka tuweze kutatua na kunini kusuluhisha. Unajua sisi ni watu wazima na kuna vitu imetendeka. Huyu si umesema unamjua?
Eh, huyu ni mama kanisa.
Mama kanisa. Alafu huyu unamjua?
Na simjui vizuri.
Mimi naitwa Peter.
Anaitwa Peter. Peter ni unajua YouTuber.
Mhm.
YouTuber. Hii ni mambo na mtandao mtandao tu. So he was doing something. Tulipatana tu kwa barabara na akasema kuna kitu alikuwa anafanya na akafanya nini? Nimeona inaweza nisaidia kabisa. Na imekuja ikafichua vitu mingi. Huu namuona hapa, hiyo ni kamera. Hii ni kamera iko hapo na ni yake anatumia, he is his cameraman na ndo director wake. So kuna kitu hapo inaendelea.
Ah, mi nimedhani hata ni story ya harusi kitu kama hiyo.
Harusi tunaelekea tu hapo. Tunaelekea tu hapo auntie, vizuri tu polepole. Usikuwe na wasiwasi.
Okay.
Sasa umeniambia unamjua vizuri.
Huyu mama kanisa huyu.
Good. Lucy
Lucy bibi yako namjua?
unamjua vizuri tu kabisa.
Eh,
Kuna tu maneno totote alikuwa amekuelezea?
sijasikia, labda unitatulie nijue.
Hakuna kitu yote auntie mlikuwa mnaongea na Lucy?
Ah, sijajua. Labda uniambie nijue. Niweke wazi kijanangu ndio nijue ni nini inafanyika hapa.
Hakuna, kusema tu kweli.
Sijajua.
Hakuna kitu yote unajua kuhusu.
Kijanangu nikudanganya ya nini mtu wangu? Si nimekwambia sijui. Hebu niambie, niweke kama mama yako, usinifiche chochote, nataka kujua ni nini inafanyika.
Good. Umesema tusifiche. Kila kitu iwekwe kwa meza, si ndio?
Mhm.
Asante.
Jana vile nimekuelezea, tulipatana na huyu anaitwa Peter, yeye ni YouTuber. So unajua siku hizi ni mambo na mtandao. Tukapatana naye kwa njia, yeye ako na YouTube channel na hiyo YouTube channel yake ni ile ya kufanya nini? Ni mambo tu na familia, relationship issues, vitu kama hizo. Sisi tulikuwa tunatembea na Lucy vizuri. So tukapatana naye na akatusimamisha. Na akasema since anatuona ni kama sisi ni couple tuko strong, wacha tufanye nini? Atuulize maswali mawili matatu yenye inaweza saidia nini? Inaweza saidia familia.
Familia yangu.
Sio familia yangu, watu wengine huko nje unajua tu ni kama relationship challenges ama relationship advice.
Nakupata.
Lakini katika hiyo wakati wa kuenda kuongea, tukiongea tukiongea, maneno inaenda ikijifichua. Unajua alichukua simu yangu, kuna kitu inaitwanga sanitization. Mi nikapeana simu yangu vizuri tu kabisa. Jamaa kaangalia, he is my witness na pia ni witness yangu. Wakaangalia vizuri tu kabisa, my phone yangu ilikuwa clean, haina hata maneno. Ilikuwa ni story na tusifichane fichane fichane hizo. So Lucy simu yake kuchukuliwa, anaanza kusheki sheki. Kwanza hata alikuwa amekataa, nadanganya. Alikuwa amekataa kabisa, hataki simu yake iguzwe. Oh, sijui tuende, tumechelewa hapo. Nikaona ni kama kuna maneno. Nikamwambia supeane, na jamaa hata alikuwa anaenda kutupea pesa. Simu kuchukuliwa, kufungua, tukaona ma messages hapo. Alikuwa kwanza amedelete. Unajua kwanza hata sijakuuliza. Kuna jamaa unajua anaitwa Frank.
Ah, sijamjua. Simjui kabisa.
Haujui Frank?
Ah, simjui kabisa. Labda uniambie.
Auntie, haujui Frank?
Simjui. Simjui kijanangu, niambie chenye inafanyika.
Unaona Peter hapa nakaa ni kama na deal na sasa tu hapa ni kama nilikuwa naoshwa kabisa. Sawa, umesema hujui Frank.
Simjui.
Good. Si simu ya nani kachukuliwa ya Lucy. Akaangalia ma messages, kumbe Lucy ako na mtu. Unajua Lucy alikuwa na mtu?
Sijaisikia kitu kama hiyo, labda ukimdanganyishia.
Auntie tu nimekuuliza nani kwa heshima, wewe ni sister ya mamangu.
Najua.
Na sitaki tukosane na tukasirikiane hapa.
Hatuwezi kosana.
Na tukoseane heshima. Auntie, umesema hauko unajua nani alikuwa na mtu?
Huyo msichana Sijamjua.
Sema ukweli.
Huyo msichana alikuwa msichana mzuri sana, sijui. Sijui labda Siwezi mtetea.
Ah, usijaribu kutetea mtu mwenye hujui. Mlikuwa mmejuana naye how long?
Nimemjua nikiwa kwa saluni yangu.
For how long? Ilikuwa imetake how long?
Kitu kama 3 months hivi.
Unajua Lucy ako na mtoto?
Simjui. Hana. Hana, labda we umpe. Tujui.
Wewe umenielezaje? Nani alikurecruit kwa hii biashara?
Auntie.
Mwanzo hata we umeingililia hii maneno aje wewe? Nataka kujua ni nini inafanyika hapa. Hebu niwekeni kila kitu ikuwe kwa meza.
Auntie, tafadhali. Auntie, wewe ni mtu mzima.
Yes.
Wewe ni rika ya mamangu, tafadhali. Tafadhali. Tuache kila kitu imefichuliwa, nimekueleza. Unajua Lucy alikuwa na bwana na alikuwa hadi na mtoto. Hii harusi ati tulikuwa tunaenda kupanga, kumbe unajua ilikuwa ni mpango.
Sijajua hiyo.
Ilikuwa ni mpango. Lucy vile imeelezwa kabisa ni vile hayuko. Lucy angekuwa hapa angekueleza kila kitu.
By the way, ameenda wapi?
Angeongea. Ametoka tu hizo shughuli zake. Sijui tena ameendea, labda hata anaweza kuwa na mtu mwingine, labda sijui ni Muislamu ama sijui ni nani huko nje. Tunaweza cheza cheza hivi na kumbe kuna mwingine, ama sijui anaenda kufichua fichua vitu. Mimi ametoka, mimi unajua hata sasa simuulizi ma story. Ni ile anatoka tu anaenda, anatoka tu na anaenda. Sasa mimi hata sitaki kujua.
We kijana, wewe ulijuaje Lucy ako na mtoto na mimi hajaniambia tangu tujuane?
Unataka tukupe recording?
Yeah. Why not?
Mama Fei. Fei, kuna kitu tunaficha hapa?
Hakuna kitu tunaficha hapa.
Wewe mlijua aje?
Wacha nikueleze story. Lucy ako na bwana na ako na mtoto. Na mimi huko umenieleza hivyo. Sasa wacha nikwambie ukweli, juu unajifanya ni kama hujui auntie. Wacha tukoseane heshima kabisa. Lucy alikuwa na mtoto na ako na bwana na alikuwa ameoleka. Unasikia?
Wapi?
Alikuwa ameoleka sijui ni wapi.
Unajua Claire?
Na ako na mtoto anaitwa Claire. 3 years.
Mimi hajai niambia kitu kama hiyo.
Wa miaka 3.
Mimi sijaijua kitu kama hiyo.
Wako pamoja. Mimi ndo Haina shida.
Nasikia na nyinyi.
Ndio utaendelea tu ukijua tu kabisa.
Naweza uliza auntie kitu? Auntie, mimi naitwa Peter. Mimi ni YouTuber. Mimi ndio nilipatana na huyo, ni kama naona nakuita auntie. Na tulipata messages kwa simu ya huyo bibi yake mwenye. Unajua wanafaa wafanye harusi?
Harusi naye harusi nimejua.
Na nasema huyo msichana wewe ndio alijua kutoka kwako.
Harusi nimejua. Alijua kutoka kwangu nikampea juu ni kijana wangu na niliona huyu msichana ni msichana mzuri, hawezi enda hivyo. Nikamuintroduce wakapendana. Saa after hapo hatujuaningi sana, hatuendeleeni sana, sijui ni nini inafanyika kwa nyumba yao. Yeah.
So wewe umejua harusi iko, unajitayarishia harusi.
Yeah.
So mtoto mwenye anaitwa Claire hawezi kuwa umemfahamu.
Hata ndio nasikia hiyo jina leo. Sijui Claire ni nani. Labda waniambie Stella ni nani na amekuja je kwa hii story na sielewi. Sielewi kabisa.
Well.
Auntie, nimekueleza, unajua sasa mi kitu nimekuambia, sisi ni watu wazima. Tafadhali, ukweli ushafichuka. Si mi wewe tu mtu mzima rika ya mamangu, tafadhali tushajua kila kitu. Hata Lucy angekuwa hapa hakuna kitu yote angekana, angekwambia.
Sio rika tu, sio rika tu. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako.
Na mimi sitaki tukoseane heshima.
Yeah.
Hizo miaka zote mi hata unajua nilikuwa nakaa kwake. Huu ndio nikaa huku Nairobi, watu hata wanaitanga nani anaitwa Auntie Beatrice mamangu. Hata huku mtaa wanasema Mama Lawrence, Mama Lawrence. Huu ndio amenilea mamangu akushago.
Auntie Beatrice.
Sasa kama we ni mtoto wangu, mbona nikudanganye?
Ndio nakwambia sitaki tukoseane hiyo heshima.
Mbona nikudanganye?
Sitaki tukoseane heshima. Auntie, ukweli ushafichuka. Na huyu ametueleza kila kitu. Karibu wapigana hapa na Lucy. Unasikia?
Okay.
Na huyu amesema vizuri kabisa ni wewe ulimrecruit. Kuna mipango mlikuwa nayo. Lucy ako na bwana na ako na mtoto. Unasikia? Mimi nikiwa nje, hizo shughuli zote natuma, tuna communicate na wewe, tunaongea, natuma tu pesa, kumbe ilikuwa ni biashara. Lucy amesema kila kitu hapa. Hii harusi ilikuwa inafaa kufanyika, story ni hivi.
Ameniita?
Hii harusi mimi nilikuwa natumika kama inaitwangaje scapegoat. Mimi ati tufanye harusi na nani? Na Lucy. Tukishafanya harusi tukifika huko, yeye aende afanye nini? Aende atafute shughuli tu zake tu kabisa.
Ai, msijajua hiyo.
Lakini huku kumbe ako na nani anaitwaje? Frank. Wako na Frank huku kando. Unasikia? Frank huko amemdanganya, anamwambia nimepata beshte. Huyo wewe mwenye unajifanya hujui na unajua. Ametueleza vizuri tu kabisa hapa. Frank ndio chali yake na wako na mtoto. Unasikia? Pia Frank anafanya nini? Anamcheza. Mimi sasa mali anti umeingililia na ni kwa heshima na kueleza hivi, ni vile ameitaja. Amesema mimi unajua mimi hata walikuwa hapa tu wanapigana kabisa. Akaitaja akasema nini? Anti yako unajua sasa ndio nini? Ndio alini recruit. Alini recruit kwa hii story. Ndio hapo nikamuuliza anti mgani huyo? Kusikia ati nasikia ni Aunty Beatrice.
Ai.
Mimi hata nikashtuka. Namuuliza Aunty Beatrice huyu mwenyewe ndiye ameisema.
Huyu ndiye amesema huyu.
Wewe tulikuwa na wewe wapi tukisemana hizo?
Si wewe ndio ulinipea hii kazi ya kuchanga pesa ya kanisa.
Hiyo story ya harusi inaingiana aje? Niliwaweka aje? Niingie, mliingiana aje?
Si unajua pesa
Jina yangu ikatokea.
Si ni wewe ndio ulinipea kazi ya kuchanga pesa ya harusi. Pesa harusi dongin manikona ni mondo achok, dongin mani mia tich. To pesa an kachoko to be nani bibi harusi okona nang'o ni pesa te mondo achannel e simbe. Eh? Eh? Koro pesa
Koro story ni owuok nade nikech koro
Auntie, hii ni YouTube.
itwago wuoda unanigonganisha na mtoto wangu mbona?
Hapana. Hii ni YouTube channel tafadhali. Please. Tuongee Kiswahili, tuongee tu lugha ya taifa, kila mtu anaelewa. Usi ati ni Mjaluo.
Auntie, maneno ishalipuka. Hata Lucy mwenyewe ashakubali hadi akaconfess.
Amekubali nini?
Si amekubali ako na bwana mwingine na ako na mtoto. Sasa wewe unaficha nini?
Wewe mwanzo si tulishamalizana na wewe.
Hapana.
Ni nini unaenda kwa nyumba ya wenyewe kama bibi ya wenyewe hayuko? Unataka aje?
Wacha nikwambie.
Unataka aje?
Lucy hajamalizana na mimi.
Ni nini imebaki?
Ako na pesa yangu bado hajanilipa. Kuna doo sijalipwa na hiyo pesa ndio nataka.
Sasa nyinyi mnaongea mambo ya doo na sisi tunaongea mambo ya harusi ya huyu. Ni nini shida na nyinyi?
Auntie, hii mambo ishalipuka. Hakuna kitu naficha hapa. Hata Lucy mwenyewe asha confess hapa, ako na bwana na ako na mtoto. Ni nini unatuficha?
Wewe si tulishamalizana na wewe?
Tulimalizana wapi?
Mbona unaingia kwa nyumba ya wenyewe mwanzo hata mwenye nyumba hayuko?
Mwenye nyumba alikuwa hapa.
Anga chini.
Si ati yako Alikuwa hapa, ni venye ametoka ameenda shughuli zake before uitwe hapa.
Ako wapi? We. Lawrence.
Eh?
Bibi yako ako wapi? Nataka kuongea kama bibi yako ako.
Haina shida. Ni mimi mwenyewe ndo nimekuita hapa auntie. Sijaita bibi huyo Lucy.
Ni wewe nimekuita. Kwa hivyo nimekuita kwa sababu tutatue hii kitu maturely. Hapa hakuna mtoto, huyu si mtoto, wewe si mtoto, mimi si mtoto. Hapa hakuna mtoto. Tutatue maturely. Achana mambo ya Lucy, Lucy atakuja. Vile anakueleza anakuelezea tu vizuri tu kabisa. Mimi hata nashindwa una deny nini? Kila kitu nimekuuliza kwa unamjua, ukaniambia unamjua.
Yaani kijana wangu siku hizi uniamini.
Si mambo na kuamini, auntie. Hapa hakuna mambo na kuamini. Kama si huyu jamaa, mimi hata singejua. Mimi actually ningekuwa tu kaa kifala. Ningekuja na hata nifanye wedding ya ujinga na nirudi US. Nirudi tu States vizuri tu kabisa. Kumbe nachezwa huku.
Nani anakucheza?
Mtu hadi ana mtoto.
Nani
Si
Mama Fei.
anakucheza?
huyo Lucy?
Mama Fei.
Huyo mama ulikuwa umeniintroduce kwake.
Wacha niulize Mama Fei. Mama Fei, umesema Lucy Church mnamjua kama nani? Kama Mama Claire ama
Kama Mama Claire. Unaona
Mama Claire, unasikia?
Wewe kama unaenda church na yeye, kwa nini unasema hujui jina ya hiyo Mama Claire?
Mama Claire.
Mimi sijaiona, kwanza Mama Claire, hiyo Claire ni nani?
Sikia, Mama Claire ndio uitwe Mama Claire, si inamaanisha wewe ni mama ya mtoto. Si ako na
Huyo mtoto alitoka wapi juu hajai niambia hata yeye mwenyewe ako na mtoto.
Huu hujui wasichana wa Nairobi siku hizi venye wanaficha watoto.
Sasa wewe uniamini nikikwambia ukweli, si ndio? Siku hizi hata uniamini.
Sio mambo na kuamini, auntie.
Siwezi kuongelesha uniamini, si ndio?
Wacha nikwambie, we are dealing with facts.
Ha?
Ni facts ziko hapa. Tulipata messages kwa simu. Na alikuwa amefanya nini? Lucy alikuwa amedelete. Hiyo simu hata sijui kwa nini hayuko hapa. Tungekuonyesha kabisa. Hata nilizitumia ndo hizi hapa. Unajua si ati tunaongea mambo za uongo.
Auntie, ukweli ishajulikana. Si watu waongee tu ukweli.
Mimi hata ndo nashindwa.
Tumejua hata pesa ya harusi venye mnatumia.
Una deny nini?
Kwanza ile shamba mlikuwa mnanunua, mnataka shamba ya kina huyo.
Ah, hii ni nini? Hii ni nini?
Shamba ya baba kina ile mlikuwa mnaenda kufuga makondoo.
Hiyo ni nini naona?
Mimi hii sijui. Hiyo sasa mtaongea na yeye.
Ah, good, haina shida.
Hiyo ni mimi siingilii hii.
Haina shida. Sio mambo na kuongea, tulishaongea.
Sijui.
Si ulikuwa unasema ati hujui? Si ndio hii hapa hata unatajwa. Ndio hii hata kabisa. Si ndio hii?
Auntie, kuna kondoo zenye mnafunga na Lucy?
Aha.
Ah.
Hakuna kondoo mnafunga na yeye?
Hapana. Nifuge naye tukienda nayo wapi? Na bibi ya mtoto wangu. Hiyo ni biashara gani? Mali yangu ni yangu.
Hakuna shamba yenye mna
Hapana, sijui hiyo.
Na huyu mlikuwa mnamlipa pesa ya nini?
Harusi. Si harusi mlikuwa mfanye kijanangu?
Si ndio vizuri tu kabisa, haina shida.
Tukamalizana Alituambia tumpe kidogo.
Mahali mimi nashindwa ati analipwa. Huyu analipwa nini?
Sasa hiyo hata kitu hiyo
Hapo ndo
Ya kuweka pesa.
Sijapewa,
Ya kuweka pesa.
Mtu analipwanga 50,000.
sijamaliziwa.
Ah, 50,000 hatukukupea. Hiyo ni yenu. Wewe unatuwekelea maneno.
Mlimlipa pesa ngapi?
Tulikuwa tukupe 10K. 50K, kwani ulikuwa bank? Hata bank mwenyewe hawezi lipwa hiyo pesa wewe.
Umejua tukiongea na Lucy, Lucy aliniambia atanipea 110,000.
Ya nini?
Sikia.
Ya nini?
Unasikia hiyo maneno?
Kwa hivyo
Unasikia hiyo maneno, Peter?
Pesa Lucy ashanipea ni alinipea 50,000 nikanunua.
Ya nini? Deni gani? Juu hata bank hawezi kata pesa kama hiyo.
Alinipea 50,000 nimenunua viti.
Ai.
Sasa hii kwa M-Pesa yangu nimebaki na 20. 20 plus 50 hiyo ni 70. Bado nataka
Hiyo ni biashara yenu, mimi sijui kitu kama hiyo.
Hivyo ndio mnatumia pesa ya harusi hivyo.
Nataka 40,000 ya kutoka kwa Lucy.
Hiyo ni biashara yao, mimi sijui kitu kama hiyo.
Ndio hii biashara iishe hivyo.
Yenye tulisikilizana na yeye ni wana 10K.
Ha?
Hiyo 50K ni yao na yeye. Mimi sijui, usituwekee maneno. Usiharibu nyumba ya mwenyewe juu ya pesa.
Niulize pia, other committee members walikuwa wanalipwa?
Ya nini?
Ah, mbona huyu alipwe?
Yeye ndiye anajua, si tulikuwa tumpe.
Ah, ah, auntie, wacha kudeny. Unajua tu unanishangaza, auntie. Unakana vitu hata ziko. Si umekubali tu hapa vizuri.
Juu yeye ndiye alikuwa na
Tulikuwa tumeagree alipwe 10,000. Si ndio? Si ndivyo umesema?
Juu yeye ndiye alikuwa
Ndio nauliza, kwani ni yeye peke yake alikuwa kwa committee?
Yeye ndiye alikuwa aweke hizi pesa na kila kitu ilikuwa yake. So tuliona tumpe 10K ile ya asanti. Hiyo 50K hatujui. Mimi sijui, mniondoe hapo, mimi sijui.
Na Lucy mwenyewe alikuwa tu hapa na akakubali tu kabisa, akamwambia hata tulikuwa tushakupea. Kwanza si nimekuonyesha
Kama amekubali,
Hata hesabu tuko nazo hapa.
messages. Ah, messages ziko.
Mimi huyo huyo Lucy Mwanza hata hajaniambia anything, hajaniambia hata nasikia na wewe.
Imeonyeshwa vizuri ati alinunua. Ameenda amenunua hadi
Sijui anything.
Unajua hizo vitu tungeongea kama Lucy iko hapa ingekuwa basi tofauti.
Better.
Because anakataa kila kitu
Exactly.
Sijui.
na Lucy ameconfess kila kitu.
Auntie, mmenikosea heshima. Lakini mimi mahali imefika, kama naweza gongwa hivi na nyoroshwa hii pesa hivi tu kabisa.
Sa kijana wangu.
Na mi kwanza mile kitu nataka hiyo pesa. I want my money, I want 350,000. Kwanza hiyo nipewe kando. Hiyo ndo pesa nilikuwa nimetuma. Si unakumbuka tukicommunicate? Nikakwambia down payment nimeweka ni ya ngapi? 350.
Nimejua hiyo.
Eh, alafu kanisa itoe na hiyo marafiki watoe. Hiyo pesa yangu naitaka. Sasa hii tuna deal na Ni kibiashara vile wameni handle, mimi tuhandliane hivyo kabisa. Hii biashara pia mimi wacha sasa nipewe pesa yangu ya biashara vizuri. Mimi hata sikujua ati aunty yangu anaweza nikosea hivi heshima.
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Nakwambia kijana wangu, kama unaweza niamini.
Hapa hakuna mambo ya kuaminiana.
Winja winja maber wuoda.
Hapana, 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 hakuna kitu kama hiyo.
Winja maber. Mimi sijui hiyo. Sijui. Sijui kabisa. Wewe unaniwekelea. Na hata huyu mama amejua vizuri ananiwekelea.
Hapana, auntie.
Labda tu ita bibi yako, ita.
Wacha niite. Wacha, kuna mtu nataka kuita, kuna mtu tu nataka kuita tu hapa tu kabisa, na atakuja ongee.
Nani?
Frank.